Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza kulitafakari kwa muda kidogo. Ni somo lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Nisisitize kwamba tunapoendelea kutafakari maneno haya ya Mungu, mimi sihubiri, ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sihubiri, ninafundisha. Na niendelee kusisitiza kwamba mafundisho yoyote yana malengo ya kufanya yafuatayo: kumbadilisha mtu. Samahani. Eneo la study, skills, na eneo la mtazamo, attitude. Maarifa, study na mtazamo, knowledge, skills and attitude. Na hiki utakiona kwa wanafunzi wa Yesu baada ya kukaa nao miaka mitatu, anapoondoka baadaye, wakati ule Yesu amekamatwa, wako kwenye jengo lile, mateso yanaendelea usiku ule wa kuamkia Ijumaa, maana alikamatwa Alhamisi. Wako watu ambao waliwauliza tena, mmoja Biblia inasema alikuwa ni kijakazi, akamuuliza Petro kwamba wewe si ulikuwa miongoni mwa wanafunzi wake? Si ulikuwa ukiambatana na mtu huyu? Petro akasema simjui mtu huyu, simjui mtu huyu, akamkana Yesu mara tatu. Lakini katika maneno ya Biblia inasema mbona hata kuongea kwenu kwa fanana naye. Sehemu nyingine Biblia inasema mbona hata kutembea kwenu kunafanana naye. Lakini wakati wa Pentekoste au siku ya Pentekoste, Petro anaposimama akahubiri, Biblia inasema wakashangaa. Watu wakashangaa. Wakasema mbona watu hawa hawana elimu? Tafsiri rahisi, Petro, watu walikuwa hawajawahi kumfahamu au kumuona Petro akihudhuria elimu rasmi ambayo wanajua wanaohubiri wamekwenda. Mtume Paulo anatuambia yeye alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo ambaye alifunzwa chini ya Gamalieli. Kwa hiyo kama siku za leo ambavyo vyuo vinajulikana, ukisema mimi nimehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, mtu anakuona na anasema ndio, huyu kweli amesoma. Ukisema nimetoka SUA, sema nimetoka UDOM, inajulikana. Lakini hebu fikiri useme nimetoka sijui nini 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 Health College, kiko wapi? Mbezi Makabe. Kiko wapi? Manzese. Hata kama hicho chuo kimesajiliwa na taasisi zinazohusika kusajili na vyuo, lakini bado watu watakuona kama hapana, umepungua kwenye mizani ya elimu, umepungua.
Sasa Petro hawakuwahi kusikia wala hawakuwahi kuona akihudhuria chuo chochote cha Biblia, chuo chochote cha theolojia. Hawajawahi kuona akiwa na mtu yoyote maarufu. Biblia inatuambia hata Yohana Mbatizaji alikuwa na wanafunzi wake. Na wakati fulani wanafunzi wa Yohana wakawaona wanafunzi wa Yesu siku ya Sabato wanapita mashambani, wanavunja masuke, wanakula. Kuna wakati fulani wakawaona wanafunzi wa Yesu, wakawaona wanafunzi wa Yohana wanahubiri huko, wanatoa pepo, wakaja wakashtaki. Kwa hiyo wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu kuna namna walikuwa wanatazamana. Wanafunzi wa Yesu wanaona hawa ni watu wa daraja la chini, wanaona wanafunzi wa Yohana. Na walipoona huko mambo wanayoyafanya, wakaja wakashtaki kwamba tumekutana na watu huko wanatoa pepo, wanabatiza. Yesu akawaambia, ambaye hatapanyi, yule ambaye anakusanya pamoja nasi, huyo ni wa upande wetu, maanake ni mwenzetu. Ambaye haiharibu kazi yetu, huyo yuko pamoja nasi. Lakini siku ya Pentekoste Petro akasimama akahubiri masaa mengi ya kutosha, akifanya nukuu za kutosha katika vifungu mbalimbali vya Biblia vya Agano la Kale kwa wakati ule, akimnukuu Yoeli, akimnukuu Isaya, akinukuu manabii wengine. Wakashangaa, mbona mtu huyu haja kwenda chuo chochote? Mbona hatuna taarifa zake? Sana sana tunajua alikuwa mlevi, tulikuwa tunamkuta kule feri kila Jumamosi, kila Jumatatu tulikuwa tunamkuta kule feri akivua samaki. Baadaye tunajua alikuwa akifuatana na huyu ndugu wanayemwita Kristo. Ghafla ametoa wapi ujuzi huu? Kwa kukaa kwa miaka mitatu na Yesu, wanafunzi wa Yesu waliweza kubadilika katika maarifa, katika stadi na katika mitazamo. Knowledge, skills and attitude. Mafunzo yote yanalenga hapa. Na kwa hiyo tunapoendelea kutafakari, lengo ni kubadilisha tunachokijua, ni kubadilisha mitazamo yetu, ni kubadilisha tunayoweza kuyafanya, skills, uwezo wa kufanya, uwezo wa kuomba, uwezo wa kuhubiri, uwezo wa kuishi maisha ya Kikristo. Hiki ndicho tunachotamani kwa kuendelea kusoma na kujifunza mambo mengi mbalimbali katika kile ambacho tunajifunza. Siku ya jana tulikuwa tumeendelea kutazama kanisa la Pergamo. Tukaona kwamba katika kanisa la kwanza au kipindi cha kwanza cha kanisa katika vile vipindi saba vya kanisa vinavyowakilishwa na makanisa saba ambayo Yesu anayaandikia barua katika kitabu cha Ufunuo. Kipindi cha kanisa la kwanza ni kipindi cha kanisa la Efeso. Changamoto ya kanisa hili tulirudia jana ni kuacha upendo wake wa kwanza. Kwa nini linapigana au wanagombana na imani za kizushi na imani za uongo, heresy and cult. Tuliliongelea kwa kirefu sana kuhusu habari ya heresy and cult, uheresi na uzushi. Tuliuongelea kwa kirefu sana. Nikuombe kama ulikosa moja ya kipindi ukaangalie jambo hili. Kwa hiyo tunaona kanisa la kwanza au kipindi cha kanisa baada ya Kristo kuondoka ni kipindi ambacho Kanisa kwanza lilihubiri Injili kwa nguvu zake zote. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona mitume wako bize wakisambaa huko na huko, Krete, wapi wapi wapi, wakifanya wanafunzi wengi. Biblia inasema na kanisa likazidi kukua. Lakini baada ya kanisa kukua sana na kuongezeka sana, wakazuka hawa watu ndani ya kanisa wakileta hizi imani za kizushi, hizi imani za kupotosha. Tunakumbuka katika Biblia, katika Mtume Petro anasema hayo, Mtume Paulo anasema hayo, anasema na mafundisho ya mashetani. Na Yohana wanaonya kwamba watakuja watu watalirarua kundi, watakuja watu watahubiri injili ambayo sisi hatukuihubiri. Tumeiangalia hii yote tulipokuwa tukitafakari habari za uheresi na uzushi. Kuna vipindi humu ndani, katika vipindi hivi ambavyo leo kama sikosei ni cha 86 au 87, vipindi vilivyopita tumeongelea vizuri uheresi na uzushi. Kwa hiyo kanisa la Efeso likawa bize, limeacha injili, linapigana na imani hii. Sasa hakuna dhambi ya kupigana na au kupingana na mafundisho ya uongo. Lakini hatupaswi kufanya hivyo tukiwa tumeacha kuihubiri habari njema. Yaani hatupaswi kutoa sadaka, kusacrifice injili na kuanza kupigana au kupambana na watu ambao kazi za shetani na mbinu za shetani anazozifanya kupigana na imani yetu kama Wakristo. Cha kwanza, unapaswa kufahamu kwamba shetani ni mwanamipango mzuri sana na mwanamipango mkakati. Hicho ni cha kwanza. Mwanamipango mzuri sana na mwanamipango mkakati. Cha pili, shetani hachoki na hakati tamaa. Biblia inatuambia alipomjaribu Yesu kwa majaribu yale matatu, na Yesu akamjibu kwa mneno, Biblia ikasema akamwacha kwa muda. Akamwacha kwa muda. Shetani ataendelea kukujaribu na kukujaribu na kukujaribu. Ukimshinda leo atakuja kesho. Ukimshinda kesho atakuja kesho kutwa. Ukimshinda sana atarudi, atakaa hata miaka 10 akijipanga. Atarudi atakaa hata miaka 50 akijipanga. Atarudi atakaa hata miaka 100 akijipanga, atakuja tena. Swala la muda kwa shetani sio tatizo, kwa sababu yeye ni kiumbe kisichofikwa na mauti, ni immortal. Mwanadamu ana miaka hiyo 70, 80, 100, 120 ataondoka. Lakini yeye haoni shida kupanga miaka ya 50 ijayo. Haoni shida kupanga mipango ya kuiharibu chaplains kwa miaka 100 ijayo. Haoni shida kama awamu hii ya vijana USCF inampa shida, wamesimama vizuri, haoni shida akawa amefanikiwa kuwafanya USCF wasisimame tena na Mungu miaka 10 ijayo. Miaka hii wanafunzi wataingia, watatoka, wataingia, watatoka, lakini miaka 10 ijayo, intake 10 zinazofuata, atakuwa amefanikiwa lengo lake. Nikupe kisa hiki. Kuna kisa kimoja kikiitwa ni kisa cha mbweha, cha mbwa mwitu na mwana kondoo. Kwenye kakijitabu haka au kwenye hadithi hii inasema, siku moja mbwa mwitu alikwenda mtoni kunywa maji. Wakati anakunywa maji akamwona kwa mbali mwana kondoo akija. Akamtamani kwa sababu kondoo ni chakula cha mbwa mwitu. Kwa hiyo akasema akija hapa nitamtafutia kisa nimle. Mwana kondoo akaja. Sema siponisalimia tu namrukia ninamrarua. Mwana kondoo akaja. Alipofika pale kwa heshima sana akamsalimia mbwa mwitu, shikamoo babu. Mbwa mwitu akaguna, maana lile lengo la kwanza limeshachafuka. Alisema siponisalimia tu namrukia ninamrarua. Lakini mwana kondoo alipokuja akamsalimia, shikamoo babu. Mbwa mwitu akasema haya, marahaba mjukuu wangu. Mwana kondoo akaenda na yeye akawa anakunywa maji pembeni mwa mbwa mwitu. Mbwa mwitu akamwambia, mbona unanichafulia maji yangu? Sasa mbwa mwitu alikuwa anakunywa maji kwenye mwinuko. Yule mwana kondoo akaenda bondeni kidogo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida maji yanatoka kwenye mlima yanakuja kwenye bonde. Mwana kondoo akasema, babu, mbona mimi nakunywa maji huku chini? Maji nayokunywa yameshapita hapo kwako. Mbwa mwitu akasema, kweli. Kwa hiyo kisa kile kikawa kimeshindikana. Akawa nawaza, nitatafuta kisa gani nimrukie nimrarue. Akajiwa na wazo jingine, kama mbona mwaka juzi umenitukana? Akamwambia, babu, mimi tangu nizaliwe nina miezi 4. Akasema kweli. Lakini mwisho akasema, kama sio wewe ni baba yako, kama sio baba yako ni babu yako, kama sio babu yako ni babu wa babu yako. Kwa hiyo nitakutafuna tu. Akamrukia akamla. Hivi ndivyo alivyo shetani. Kama haja kukosesha wewe, kumbuka atakuwa alifanikiwa kumkosesha baba yako, atakuwa amefanikiwa kumkosesha babu yako. Kama hata wakosesha watoto wangu, atanikosesha mimi. Biblia inasema nitafatiliza maovu ya baba zenu hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Kwa hiyo kila mahala ambapo shetani anakosa sababu leo, anakosa ushindi leo, atahakikisha anatafuta huo ushindi miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Alipolikosa kanisa katika karne ile au zama za kipindi cha kanisa la Efeso, maana shida pekee ya kanisa la Efeso ilikuwa ni kuitetea imani na kuacha kuihubiri Injili. Kwenye kanisa lililofuata bado Biblia inasema unao huko wa Nikolao, lakini umejitahidi hushiki mafundisho yao. Kwa hiyo kulikuwa na mafundisho yasiyo sahihi katika kanisa la Smyrna, lakini Wakristo wa Smyrna wakaendelea kusimama katika imani yao. Akaona nimewashindwa, wamepita katika mateso vipindi 10, bado wamesimama na imani. Miaka 200 na kitu bado wamesimama na imani. Akaona Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Akasema sasa naingia kanisani. Kanisa la Pergamo inasema najua uketipo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo akahamishia makao makuu yake ndani ya kanisa. Kipindi cha kanisa la Pergamo kinaanza mwisho wa siku 10 za kinabii zilizotajwa katika kipindi cha kanisa la Smyrna. Kinaanza mwisho wa mateso ya kanisa.
Kinaanza baada ya mfalme Konstantino kuwa mfalme. Kanisa halipiti tena mateso, halipitii tena mateso. Ukristo sasa ni dini halali au ni imani halali. Na tunajua mfalme ambaye alimfuatia Konstantini, yeye akaitangaza dola ya Rumi kuwa ndio dini ya dola, kwamba dola ya Rumi ni dola ya Kikristo inayofuata mrengo au dini ya Kikristo. Shetani akaona sasa mbinu zangu zilikuwa ni waikane wa imani kwa sababu ninawatesa. Mbinu zangu zilikuwa ni wavuruge waiache imani. Lakini hawa jamaa wameendelea kutembea na imani. Vijana wanasema wamekomaa na imani katikati ya mateso. Kwa hiyo sasa nitakuja, nitakuwa katikati yao. Kipindi cha kanisa la Pergamo. Biblia inasema tunaposoma kwenye kipindi cha kanisa la Pergamo, nasema ninajua hapo uketipo, ambapo ndipo pia penye kiti cha enzi cha Shetani. Hilo ni la kwanza analolisema. Lakini la pili anasema, lakini hata wewe huko, ile mstari wa 14. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kuwa unao huko washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sasa kanisa liko huru, ibada ni huru, Wakristo ni huru kuabudu. Nitawazuiaje? Maana mwanzoni ilikuwa ukionekana unafuata Ukristo unakwenda. Nilieleza kwenye kipindi cha kanisa la Efeso jinsi ambavyo kulikuwa na kiwanja kikubwa katika Asia ndogo kinachoingia watu 60,000. Kule wanaingizwa wanyama wakali, chui, simba. Wakristo wanaingizwa, unaambiwa nenda ukapigane na yule mnyama, akikushinda wewe umekuwa kitoweo. Wameingizwa kwenye mapipa ya mafuta wauawe. Hiki ndicho alichofanyiwa Mtume Yohana. Mungu kama ambavyo alimwokoa Danieli kwenye tundu la simba, kama ambavyo alimwokoa Danieli katika tanuru la moto, akamwokoa Mtume Yohana kwenye pipa la mafuta. Baada ya kuonekana huyu jamaa hawezi kufa kwa kifo cha kawaida, ndipo wakamtoa wakaenda kumfungia kwenye kisiwa cha Patmo. Kwa hiyo shetani akaja na namna nyingine, niwatie unajisi, niwatie unajisi. Shetani akiona Mungu amekujia kwa wokovu, shetani akiona Mungu amekujia kwa kukukomboa, shetani akiona Mungu amekujia kwa baraka, atatafuta namna ya kukukosesha na Mungu. Biblia inasema Mungu akawaendea au akawakumbuka Israeli, akawatoa kwa mkono wa nguvu, akapitisha mapigo 10 kule Misri, akawatoa Israeli. Shetani akaona hawa jamaa wameniponyoka, lazima niwakoseshe, lazima lengo hili walioahidiwa la kwenda kwenye nchi ya ahadi lisitimie. Nitafanyaje? Akaanza kutia manunguniko na malalamiko kwenye mioyo yao. Wakaanza kumnungunikia Musa, wanamlaumu Mungu, kwa nini umetutoa huku Misri? Kwani Misri hakuna makaburi? Kule kwanza tulikuwa tunakula nyama na matango na vitunguu swaumu, mbona umetuleta huku? Wakafika kwenye maji, mbona umetuleta mahala ambapo hatuna maji? Biblia inasema Mungu akakasirika, akasema watu hawa waliotoka Misri hawataingia katika nchi ile. Akawazungusha miaka 40. Kizazi chote kilichotoka Misri kikafia jangwani. Wale waliozaliwa tu kwenye jangwa ndio waliingia nchi ya ahadi. Mtume Paulo anakuja kutukumbusha, Anasema tusiwe kama wale, tusiwe kama wale. Lakini Mungu alipokuwa na taifa la Israeli, akilishindia, akitembea nalo katika vita, wakishinda vita kwa kishindo. Wote tunakumbuka Yeriko, wakaenda wala si kwa kupigana, wamezunguka tu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku sita, siku ya saba wakazunguka mara saba, wanapuliza mabaragumu, sanduku la agano limetangulia mbele. Shetani akaona hapa, kwa mpango huu mimi nimeshindwa, lazima nitafute mahala niwatie unajisi. Akaingia kwa mtu anaitwa Akani, akamshawishi, akaokota katika nyara. Alipookota katika nyara, Israeli ilipokwenda katika mji wa pili wa Ai ikapigwa. Kwa nini? Wamefanya kile ambacho Mungu amesema wasifanye. Alisema mkiingia kwenye huo mji, uweni kila kitu, kuanzia mnyama, kuku, mtoto mdogo mpaka mkubwa, na msichukue nyara yoyote. Moyo wa uasi ukamwingia Akani, akachukua nyara, Israeli ikapigwa. Shetani akiona umeishinda dhambi kwa namna moja, atakuja na mbinu ya pili ili akushinde. Akiona hawezi akakupata kwa uzinzi wa kulala na mwanamke, atakuletea uzinzi kwenye moyo, atakuletea uzinzi kwenye macho. Yesu akawaambia, Musa amewaambia usizini, mimi nawaambia yeyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Niambie leo Wakristo wangapi wanazini wakiwa katikati ya ibada? Maana wako wadada wanaopita na nguo fupi, wako wadada wanaoonyesha maungo yao. Niambie wanaume wangapi wanazini huku wakiwa katikati ya ibada? Maana kwa maneno ya Yesu, yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Ukimshinda ukasimama ukajizuia kwenda guest na mwanamke, atakufuata kanisani. Nimesema shetani ni mwana mipango, tena mwana mipango mkakati. Satan is a strategist. Haoni shida kupanga mipango ya miaka 10, miaka 50, miaka 100 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii ndiyo changamoto tunayokabiliana nayo kama kanisa. Kwa hiyo kanisa la Pergamo, Yesu analiambia, pamoja na kwamba shetani amekusababisha uingie unajisi, anasema kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye anayemfundisha Balak atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wale vitu vilivyotolewa sanamu, sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa hiyo ndivyo ambavyo amewakamata Wakristo kwenye kanisa la Pergamo. Lakini akahakikisha kitu kingine, Ufunuo 2:15. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolao. Ukiangalia kwenye kanisa tulilopita la Smyrna, Wanikolao walikuwapo, wameendelea kuja huku. Na sasa wameingia na viti vyao kanisani. Maana anasema pale mwanzo, najua uketipo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Mafundisho yako ndani ya kanisa, practices yanayofanyika yako ndani ya kanisa. Unaponaje? Tunapokwenda katika kanisa la Thiatira, kanisa la nne, lakini pia ikiwa na maana ni kipindi cha nne cha kanisa, tutakwenda kutazama kile ambacho shetani amekwisha kukifanya. Tumeona katika kanisa la Smyrna jinsi vyama vya siri au secret societies zilivyojipenyeza ndani ya kanisa, zikahakikisha kwamba Wakristo wanaendelea kumkosa Mungu akiwa ndani ya kanisa. Na siku za leo Freemason sio wapagani, ni Wakristo na watu wa imani nyingine. Wanakuja kanisani, wanatoa sadaka vizuri, lakini pia wakitoka wanakwenda kumwabudu shetani. Shetani amehakikisha watu hao wameingia katika kila nafasi za uongozi. Nikwambie, kama utakuta katika marais 10 wanaoongoza nchi 10, watano wao sio Freemason, basi Mungu atakuwa amefanya jambo. Lakini moja ya masharti ya nchi nyingi, vyama vingi, ili mtu aingie katika uongozi wa juu wa nchi, lazima awe kwenye kundi hilo, lazima awe Freemason. Huyo ndiye anayekuongoza. Hata makanisani wapo, wanakuwa maaskofu, wanakuwa wachungaji. Tazama, unao huko pia wayafuatao mafundisho ya Wanikolao. Najua ukaapo ndipo pia penye kiti cha enzi cha Shetani. Tumshukuru Mungu.